Odi. Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Habari za hapa?
Salama.
Salama.
Baba yenu wapi?
Baba toka tumefika amejinamia tu pale.
Haya, ngoja niende naye. Odi odi. Mzee wa ghafla.
Nganya e, nganya e. Oh, oh. Ungekuwa mvumilivu mama, yote asingetokea. Kumdharau baba yako na kufanya vitu ukathamini wengine. Nganya mbio za sakafuni huishia ukingoni, wahenga walisema mtoto akilia wembe bokonyo simkate mkono. Nganya e, nganya e, nganya e, nganya e, nganya e, nganya e. Hey, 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 hey.
Mmeamkaje hapa?
Salama.
Nimekuja kusikiliza taarifa za kaka. Vipi, kaonekana?
Hapana.
Sawa. Acha mimi nikahangaike tena kwa upande mwingine, maana hili lishakuwa kubwa. Na nyie kama mtapata taarifa yoyote msikose kunijulisha.
Haya, sawa, karibu tena. Isiko. Isiko.
Pepe,
Salama.
kama vile nimemsikia babu yetu.
Alikuja ndio.
Anasemaje? Anasemaje?
Alikuja kuuliza kama labda tutakuwa tumepata chochote kuhusu baba.
Sasa imegeuka kuwa nzito. Mzee kaondoka sasa, kama vile tumekwama hapa. Na huko ulikoenda?
Hamna, hajapata taarifa yoyote.
Ene, nikusaidie hivi tufanye maarifa.
Shogangu, hapa ndo kijijini kwetu kwa kakaangu, na hii hapa ndo nyumba yake. Shafahamu?
Nashukuru kukufahamu.
Ehe, na hili eneo lote ninaloliona hili lote hili lake yeye.
Ila pana mazingira mazuri.
Sana sana, mimi mwenyewe napapenda huku, basi tu kwa vile ndo nimeolewa huko mjini.
Nimepapenda sana. Ndo maisha.
Oh. Haya, na huyu hapa ndo shangazi yangu, mtoto wa kaka yangu alipotea.
Okay, nashukuru kumfahamu.
Ehe, ndo kishangazi changu hichi.
Karibu shangazi yangu.
Ah, shangazi yangu siku akija kuolewa, siku akija kuolewa nilivyojipanga shati,
Okay. Ulivyojipanga vile na michango yetu. Nakujua.
basi ndio hivyo.
Haya, nashukuru naye kufahamu, nashukuru pia kufahamu mtaa.
Kwa hiyo shangazi, huyu hapa anti yako, na yeye ni shangazi yako kama mimi. Hakiliki hakitafuniki,
Karibu anti.
Haya, asante.
na mimi nilichokificha nampelekea. Upo dada, upo nyonyo. Haya shangazi, na wewe shoga yangu, hizi taarifa umezipata lini? Na huyu bwana alionyanyuka ndo nani? Ndo umeona uanze kusogeza vibwana hapa nyumbani? Huyu ni nani sasa? Maana kakangu hayupo hapa nyumbani, hamna mtu yoyote. Maana afadhali kama ningekukuta una rafiki wa kike umekaa, ningejua huyu ni rafiki yako. Jinsia mbili tofauti, yule ni mwanamme, wewe ni mwanamke. Mmekaa hapa kwenye busati, tena kajilaza kajiachia kama mumeo, eh? Nani yako?
Mkwe wenu huyu.
Ni wako. Mbona taarifa za kuolewa sisi hatuna?
Shangazi.
Ah, unanidanganya. Huyu si mumeo, itakuwa huyu mwanamme wako, kwa sababu haiwezekani wewe Babako kapotea. Juzi tu kapotea baba yako. Hata siku 3 hazijafika, siku 4 hazijafika, tayari unaingiza mwanamume ndani.
Shangazi,
Usinichafue, sema nakwambia.
mume wangu
Nganya. Hata shangazi yako hujamshirikisha.
nilivyokuja tuliyazungumza akaisha. Pigia simu mamdogo.
Ulipompigia ye ndo baba, ye kama nani ataka kupa idhini ya kuolewa wewe? Mamdogo yupi? Nitakulisha vibao. Sema sasa hivi nitakulisha vibao wewe. Sema. Tapusha mdomo, nitakulisha kibao. Nakuuliza.
Mamdogo mke wa Kasongo nilimpigia.
Mke wa Kasongo, Rebeka. Rebeka nakuuliza.
Ndio mamdogo.
Haya, ina maana Kasongo na huyo mwanamke wake ndo walotoa idhini wewe uolewe. Kakangu anafahamu?
Baba hakuwa anafahamu, lakini nilivyokuja tuliyazungumza akaisha.
Kwa nini umefanya hivyo lakini? Sio vizuri. Maana alijipanga huyo shangazi yako, kila siku tunaipanga shughuli yako.
Huyu naona hazungumzi
Yakaeleweka.
yakaeleweka. Si umeniona? Anajitafuna tafuna. Anajitafuna tafuna na kujifanya na hofu. Huenda huyu ndo chanzo cha kupotea kakangu, lakini ngoja. Subiri. Nishikie. Nishikie, naomba usinyanyuke. Kaa hapo hapo. Ili timbwiri niachie mimi mwenyewe, wala usitetemeke kulingana na hali yako. Wewe. Yaani namfuata huko huko, kama anijui leo atanitambua.
Shangazi,
Usiniambie kitu. Tafadhali tena usinyanyue mdomo wako. Usinyanyue mdomo wako. Upo? Shogangu, naomba unisubiri, maana timbwili langu hawaliwezi hapa.
Lakini sana kufanya ushari huko nakujua.
Nakwambia hivi timbwili langu leo atalitambua. Yaani leo pasipo kutambua sisi, atambua Kasongo yeye kama nani? Subiri. Rebeka. Rebeka. Nakuita wewe au mpaka nikuite jina la Mama Zizi?
Wifi yangu huyo.
Wifi yako kwa nani? Nakutuma wewe umuozeshe mwanangu, mtoto wa kakaangu. Nani? Wewe ushakuwa ni mwanamume. Mimi ndo dadake nani? Mimi ndo dadake nani? Upo?
Sijui si umesema wewe si wifi yangu utakujuaje kama dadake na nani?
Ndo nakwambia sasa mimi ndo dada yake. Huyo ulokwa humjui jina alopotea, mimi ndo dada yake. Mziki wangu hauzimiki kwa maji wala kwa, yani hivi hauzimiki kwa fire.
Kwani shida iko wapi? Mtoto kaolewa mwenyewe.
Sasa nitakula sahani moja na wewe mpaka wewe na mumeo, mpaka nijue mwanzo na mwisho wake.
Kakako kama kapotea, yule ni mtu mzima hawezi kupotea. Sijampoteza mimi. Kwanza hapa nilipo naona unanichelewesha ninapokwenda. Na mimi na mambo yangu chungu nzima. Naomba uniache nifanye mambo yangu. Sisi tukaharibiana siku.
Nikiwatoka zamani ukolo kwa mchafu kaka yetu alipotea njia, muone vile. Lione vile. Linajisukuma sukuma tu.
Tumetoka huko safari yetu yote, tumekuja kwa kupotea kwa mzee. Leo shangazi yako unamstaajabisha wewe umeolewa. Unafanya nini? Wakati shangazi yako amekuandalia, yani sherehe yako. Yani huu mtaa huu uvunje rekodi. Lakini ndugu yangu, mbona unajaribia mambo madogo tu? Kwa nini usingekaa ukastahimilia? Umemwona alivyoondoka? Ana mambo mawili kichwani tayari ameshabeba. Kuna huku mzee kapotea, wewe tayari umeshafanya shughuli. Tunafanya nini sasa? Hivi sasa hivi tunaenda kumchukua wapi? Usingesubiria tu muda mdogo Nganya.
lakini mimi nilikuwa nataka nimwambie kama tumeshamaliza, lakini kaondoka haraka.
Sijui hata tunafanyaje.
Mimi hata sielewi.
Maana tulishakaa sisi tumeshamaliza.
Lakini kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mpaka nashindwa niongee kitu gani hapa. Nimetoka huko nimejipanga cha kuongea, lakini sijui nipange kitu gani cha kuongea na wewe. Sasa sawa, baba mmeshamaliza. Baba yuko wapi? Angemwambia nini sasa? Yeye baba kweli mmeshamaliza, lakini yeye hakumpa taarifa. Hicho ndo alichokasirika nacho hapa. Angemwambia tu japo jamani nganya huku kanuia, lakini kuna sherehe, lakini hata hilo hajamwambia. Na yeye sasa hivi hayupo.
Shikamoo mzee Kasegeju.
Marahaba za siku bibi.
Salama kwema?
Kwema,
Hamjambo?
hatujambo bibi.
Yaani nimechoka vibaya sana mzee Kasegeju.
Ukae kwanza.
Haya, asante babu.
Kwanza nakupa pole sana kupotelewa na ndugu yao na kaka yako.
Ni mtihani kwa kweli babu.
Naijua kwamba habari hiyo ninayo taarifa fununu tu. Mzee wa ghafla alikuwa anamlalamikia sana kuhusu na mambo yake huyo wifi yako. Sasa ninakusihi tu, wewe umeenda kule hukupata jibu sahihi. Sasa hivi nakuomba urudi, lakini ukamuulize kiutaratibu. Usitumie nguvu nyingi tu, kwa sababu naona wewe umepandisha.
Mimi nitakula naye sahani moja.
Kivipi ya?
Sitokubali, nitakula naye sahani moja.
Sasa
Kwa hiyo babu ndio hivyo.
Babu, babu. Babu. Babu, viatu vya mzee wa ghafla hivyo.
umevipata wapi?
Hapa tu kaka.
Hivi ni viatu vya kakangu. Hivi ni viatu vya kakangu. Nilimnunulia mwenyewe hivi.
Ndio.
Umeviona hivi nilimnunulia mwenyewe kakaangu. Sijui kafanya nini sasa tukwenda nipeleke.
Usilie. Hebu
Nganya eh, nganya eh, nganya eh. Ungekuwa mvumilivu mama, yote asingetokea. Kumdharau baba yako na kufanya vitu ukathamini wengine. Nganya mbio za sakafuni huishia ukingoni, wahenga walisema mtoto akilia wembe bokonyo simkate mkono. Nganya eh,